Waheshimiwa marais, hatua za ujenzi wa mradi huu ziko tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kusaini kinachoitwa Intergovernmental Agreement, kwa maana mkataba wa ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda kupitisha mafuta hapa nchini kwetu. Na hii ni kutokana na sababu kwamba nchi iliyogundua mafuta ni Uganda, lakini ilihitaji ipate eneo la kusafirisha mafuta kwenda kuuza nchi za nje, ambapo imegundua mapipa takriban bilioni 5.6. Na mafuta ambayo wamekubali kuyasafirisha na kufanya biashara kwa hatua ya awali ni mapipa 1046. Lakini wakati huo wakayagawanya katika sehemu mbili. Mapipa milioni 569 ndio yatakayoanza kupita kwenye bomba, na mapipa milioni 447 watarefine au kuyachuja nchini kwao. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni kwa kuichagua Tanzania kupitisha mafuta hapa nchini kwetu. Waheshimiwa marais, kazi muhimu katika shughuli za bomba hili ni tano. Kazi ya kwanza itakuwa ni ujenzi wa bomba lenyewe ambalo limeelezwa hapa na wataalamu, itakuwa na urefu wa kilomita 1443. Hii ni kutoka Hoima nchini Uganda hadi Tanga Chongoleani hapa nchini kwetu. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza itakayofanyika. Kazi ya pili, waheshimiwa marais, itakuwa ni kujenga maeneo ya vituo vinane kwa nchi zote mbili kwa ajili ya kusukuma mafuta. Vituo viwili vitajengwa nchini Uganda na vituo 6 vitajengwa nchini Tanzania. Na kati ya vituo 6 vya nchini Tanzania, vituo 4 vitakuwa ni vya kusukuma mafuta, na vituo viwili baada ya Singida na Tanga vitakuwa ni vituo viwili kwa ajili ya kupunguza spidi ya mafuta ili yakatue Tanga. Hiyo ni kazi ya pili. Kazi ya tatu ni kujenga vituo vya kulainisha vyuma au mabomba, kwa sababu mafuta yana nta. Vitakuwa vituo 29. Kati ya vituo 29, vituo 22 vitajengwa Tanzania na vituo 7 vitajengwa nchini Uganda. Kazi ya nne itakuwa ni kujenga vituo vya kufunga valvu, na hivyo vituo vitakuwa 76. Kati ya vituo 76, vituo 53 vitakuwa Tanzania na vituo 23 vitakuwa nchini Uganda. Na kazi ya tano ya mwisho kwa ukubwa ni kazi ya ujenzi wa matenki 5 yatakayotumika kuhifadhi mafuta hapo kwenye bandari ya Tanga, ambapo kila tenki litakuwa na uwezo wa kubeba mapipa 500,000. Kwa kituo cha Chongoleani Tanga kitakuwa na uwezo wa kuhifadhi mapipa takribani milioni 2.5. Hizo ndizo kazi kubwa za mradi huu. Manufaa yake ni nini? Waheshimiwa marais na ndugu wananchi, mradi huu kama ilivyoelezwa utakuwa na manufaa makubwa sana kwa pande zote mbili, Tanzania na Uganda, lakini kadhalika kwa washirika wa ujenzi wa mradi huu, makampuni ya Total na CNOOC, lakini pia kampuni yetu ya EACOP. Manufaa ya kwanza ya msingi yatakuwa pia, pamoja na mambo mengine, ni serikali zetu kushiriki katika umiliki wa bomba. Serikali ya Tanzania na serikali ya Uganda, kila nchi zitashiriki kwa 15%. Hayo ni manufaa ya kwanza kwa kushiriki, jambo ambalo hatukuwahi kuota ndoto kushiriki. Tuwapongeze sana waheshimiwa marais wetu. Manufaa ya pili, kwa kuwa ukubwa wa bomba kama mlivyoelezwa, 20% iko Uganda na 80% iko nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo manufaa ya kwanza kabisa ni mgawanyo wa mapato yatakayopatikana kutokana na uendeshaji wa shughuli za ujenzi hadi kukamilika kwa bomba na kuanza kupata faida. Nchi yetu itapata kwa ujumla wake 60% ya mapato yote ya bomba na Uganda itapata 40%. Hayo ndio manufaa ya kwanza. Lakini manufaa mengine ya pili ni kwamba kutakuwa na mapato ya kikodi, ambapo katika miaka 25 ya uhai wa mradi nchi yetu itapata takriban dola za Marekani milioni 290 dola za Marekani kwa kodi za moja kwa moja. Lakini pia kwa sababu ardhi Itatumiwa pia na kampuni ya EACOP. Kampuni zitakazoshiriki kwenye kujenga zitalipa mapato kwa serikali yetu kwa kutumia ardhi kwa takriban dola za Marekani milioni 59. Lakini vile vile kwa ajili ya kutumia bandari yetu kuvusha mafuta kwa ushirikiano wa nchi mbili, bado nchi yetu itapata mapato kwa takriban ya dola za Marekani milioni 73. Hayo ni mapato ambayo yanatokana na kodi. Lakini kama nilivyoeleza, kwa ujumla wake, manufaa mapana kabisa shughuli za kigeni zitakazoongezeka pamoja na matumizi ya bandari na vitu vingine vyote, uchumi kwa fedha za kigeni kwa nchi yetu utaongezeka kwa takriban 55%. Tuipigie makofi serikali yetu na serikali za Uganda. Waheshimiwa marais, manufaa mengine pamoja na mambo mengine ni upatikanaji wa ajira. Kama ilivyoelezwa, mradi utatoa ajira kwa Watanzania takriban 10,000 kwa kipindi cha ujenzi, na wakati wa uendelezaji takriban Watanzania 1,500. Lakini katika mikoa yote minane ambapo bomba litapita, ambapo ni mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Manyara na hatimaye mkoa wa Tanga, kutakuwa na kukua kwa shughuli za uchumi kwa kiwango cha juu, kwa sababu baadhi ya makambi yatajengwa katika mikoa hiyo. Kadhalika, waheshimiwa wageni rasmi, waheshimiwa marais, mradi utapita katika wilaya 24. Katika wilaya zote 24 ambako mradi utapita, watu watapata ajira za moja kwa moja katika maeneo hayo. Kadhalika utapita kwenye kata takribani 134 katika wilaya ambazo nimezitaja, na utapita katika vijiji takriban 257 na vitongoji 527. Maeneo hayo yote kutakuwa shughuli za uchumi. Manufaa mengine, waheshimiwa marais, ni pamoja na kuimarisha uhusiano kati ya nchi yetu ya Tanzania na nchi ya Uganda, undugu ambao umedumu kwa miaka mingi sana, sasa unakwenda kuimarishwa kwa sababu masuala ya kihistoria, masuala ya kijamii, masuala ya kiulinzi na kidiplomasia yataimarika kwa kiasi kikubwa sana. Waheshimiwa marais, pamoja na manufaa niliyoyataja, kwa sasa wakandarasi wametangaza kazi kwa makampuni ya ujenzi za kimataifa kwa takribani makampuni 15 ambayo yote yataajiri makampuni ya ndani katika shughuli za ujenzi. Hizo kazi zitafanywa na Watanzania kwa 80%. Lakini kadhalika, kama alivyotaja mwenzetu kutoka Total, kazi zote za utoaji wa huduma zitatolewa na Watanzania. Utoaji wa mchele, utoaji wa samaki, mafuta, lakini hata kusafirisha simenti, vyuma na kadhalika, vyote vitafanywa na Watanzania. Nichukue nafasi hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Kaguta Yoweri Museveni kuwashukuruni sana kwa kuamua kutekeleza mradi huu. Asanteni sana. Waheshimiwa marais, nitaje sasa nini kinafuata. Baada ya kusaini kwa mkataba wa IGA, hatua iliyokuwa imefuata ni majadiliano. Baada ya kusaini mkataba kama huu nchini Uganda tarehe 11 mwezi Aprili mwaka huu, leo tunahitimisha mkataba hodhi wa aina hiyo hiyo kusaini hapa nchini kwetu, jambo ambalo lilikuwa ni hatua ya pili ya utekelezaji wa mradi huu. Napenda nitoe taarifa mbele yenu waheshimiwa marais na ndugu wananchi kwamba hatua za majadiliano sasa zimekamilika na hatua inayofuata kuingia site na kuanza kutumia makatapila na mabrudoza kuanza kukanyaga ardhi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Asanteni sana waheshimiwa marais katika hatua hii, kwa sababu shughuli zote kimsingi zimekamilika. Kazi ambazo zilikuwa zinafanyika hivi karibuni ilikuwa ni kupata ardhi, kupata fidia, na fidia imeshapatikana. Katika maeneo ya makambi kutafidiwa wananchi 391 ambao watachukua ekari takriban 325, na kwa upande wa bomba watafidiwa wananchi 3441 ambao wafidiwa wenyewe watakuwa takriban wamechukua ekari 9122. Na kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais, tayari fidia imeshaanza kuandaliwa takriban bilioni 28 fedha za Kitanzania. Naomba basi nihitimishe tu kwa mambo mawili. Mheshimiwa Rais, gharama ya mradi huu imeshatajwa, lakini ni takriban dola za Marekani bilioni 4.16 na mradi utajengwa kwa miaka mitatu. Ingawa wajenzi wamesema mpaka miaka 4 kupata mafuta, huko ni kupata mafuta, lakini kujenga ni miaka mitatu. Na naomba kwa heshima ya pekee nisisitize hilo kwa wakandarasi, Na wale kampuni watakaoshiriki ni miezi 36. Mwaka wa 4 ni upatikanaji wa mafuta. Mheshimiwa Rais, wakati tunajadiliana mlituelekeza tuanzishe ushirikiano wa serikali ya Tanzania na Uganda ili na sisi Tanzania tuweze kugundua mafuta. Naomba nichukue nafasi Mheshimiwa Rais kukushukuru kwa kutupa fedha na kuanzisha ushirikiano na wataalamu wa Uganda kwa ajili ya utafutaji wa mafuta nchini Tanzania katika maeneo ya Eyasi Wembere ambapo kuna dalili kubwa sana na tuko katika hatua za mwisho kabisa za kugundua mafuta katika visima cha Luono mkoani Singida, Ilamba, na katika eneo la Ining'inila, Manonga pamoja na Nyaraja mkoani Simiyu. Ni matarajio yetu mafuta yatakayopatikana kwa upande wetu pamoja na mambo mengine tutanufaika na bomba hili kwa sababu tunaweza tukatumia upenyo wa bomba hili hili na wenzetu kutumia mafuta kuuza tutakayoyapata nchi za nje. Na hii ni kwa sababu bomba litakuwa kubwa sana, litaweza kupitisha mafuta takribani 216,000 kwa siku, ambapo pia kila pipa litakapopitishwa kwetu kampuni pia itatoa dola za Marekani 12.77. Kutakuwa na manufaa makubwa sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii sasa kualika mkurugenzi mkuu wa TPDC pamoja na mkurugenzi mkuu wa UNOC watuhakikishie, kwa sababu hao ndio wanaanza kuanzia mtakapotuelekeza leo kwanza kukimbia kwenda site pamoja na wakandarasi na makatapira na burudoza kwa ajili ya kutimua vumbi kwa ujenzi wa mradi huu. Basi nianze kumkaribisha mtendaji mkuu wa TPDC kwa kauli moja tu ya utayari mbele yenu kwa ajili ya kuanza kazi mara moja baada ya kusaini leo.